Nataka niseme mimi naitwa Nuru Okanga, na kuna siasa ambayo inaendelea pale Trans Nzoia ambayo sio siasa mzuri. Mimi naheshimu George Natembeya kama kinara wa Western, na George Natembeya ni rafiki yangu, na mimi namuheshimu sana. Kama kuna wale viongozi ambao mimi naheshimu Western, George Natembeya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, PK Salasya, nani mwingine, na Caleb Amisi. Hao viongozi wangapi? Watano. Caleb Amisi, George Natembeya, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala na PK Salasya. Watu watano wako na heshima zao. Kuna siasa ambayo inaendelea Trans Nzoia ya huyu mama ambaye ako kwa governor, kwa ofisi ya governor Natembeya, anaitwa Hatundi. Na kuna huyu mama ambaye ako kwa ground anaitwa Esther. Esther, ukifuatilia, mimi nilikuwa Trans Nzoia na watu wale wananipigia simu wakiniambia, oh, nimekuwa Trans Nzoia, governor amenilipa mimi nikuje nitusi Hatundi, sijui governor amenipea pesa niongee kwa Hatundi. Wacha niwaambie ukweli. Mimi wakati nimekuja Trans Nzoia kuona governor, nilikuja na mambo yangu. Hata sikuwa najua huyu kuna mtu ambaye ako kwa upande wa kilimo anaitwa Hatundi. Wananchi wakati nilifika kwa soko hapo mahali magari zina park, mahali watu wanaenda wanachukua magari wakikuja Nairobi wakienda wapi na wapi, senta ya magari. Wananchi wenyewe ndio waliniambia Hatundi anaharibia governor heshima. Wananchi wenyewe wa Trans Nzoia. Mimi si mjinga. Wakasema Hatundi ni mtu wa Ford Kenya, ni mtu wa Papa wa Roma. Yeye hii vita ambayo iko Trans Nzoia, Hatundi ndiye analeta. Anatoa maneno kwa governor, anapelekea Wetangula. Anatoa kwa Wetangula, analetea governor. So unakuta watu wanaanza kupigana. Na mimi nataka nilisema kama governor ako serious na kuunganisha Muluya, sisi tukue nyumba moja. Tuache hii siasa ya utribalism, kwa sababu in Western Region tuko nyumba 18. Nyumba 18, Gavana George Natembeya ameweza kuunganisha nyumba 17. Hii ya Mbukusi Wetangula ndo amemea pembe. Nyumba moja iwezi kuwa inatuletea shida kila wakati. Na huyu Hatundi ndiye analeta hii shida yote Trans Nzoia. Mimi nataka niambie gavana, wewe ni rafiki yangu. Na mimi nataka nishukuru wale watu ambao wamenipigia simu kwa kuniambia ya kwamba hiyo siasa ya Hatundi watu wamechoka nayo. Kazi yake ni kufata gavana mahali anaenda, anafuata gavana. Nataka niambie Hatundi, kama kazi imekushinda kwa ofisi, resign, ukuje ground upatane na Mama Esther. Mama Esther si muoga. Mama Esther venye unamwangalia hivyo si muoga. Na Mama Esther ni Gen Z. Huyo ni Gen Z. Na nataka niseme kwa watu wa Trans Nzoia, msichaguliwe viongozi. Hii tabia ambayo inataka kushika mkondo ati kuna mahali watu wamekaa watoe pesa wapewe ticket direct na hakuna kitu amefanya. Hatundi hakuna kitu amedeliver. Kwanza deliver upande wa agriculture, ndio ukuje utupigie kelele useme unataka women rep. Nataka niambie governor rafiki yangu George Natembeya, wewe ni rafiki yangu sana. Ground imesema Hatundi hakuna mahali anaenda. Hata wakimpea ticket direct ya DAP anaanguka nayo. Na huyu mama ako na porojo. Juzi jana nilitumiwa audio kwa inbox. Kuna kijana huko anajiita ati yeye ndio kiongozi wa Ford Kenya. Kumbavu wewe. Alisema Hatundi ni mtu wa Wetangula, ati baba wa Roma. Baba wa Roma vitu gani? Mambo ya baba wa Roma tumemalizana na Ford Kenya kitambo. Na tutahakikisha Ford Kenya in Western haiko. Tutahakikisha Wetangula in Western haiko. Mimi nataka niulize Waluya swali simple sana, na ndio hii maneno kijana yetu George Natembeya anaongeanga kila wakati. Nataka niulize nyinyi Waluya, Ambao mnajipiga kifua, hasa Waluhya wa Kakamega na Bungoma na Kakamega na Busia na Vihiga. Mshaienda Kisumu hapa Nyanza, mpate mtu amechaguliwa kwa chama ya Ford Kenya. Mshaienda hapa tu Nyanza mpate mtu amechaguliwa kwa chama ya Ford Kenya ama kwa chama ya ANC yenye ilikuwepo yenye Musalia aliuza. Mshaiona mtu amechaguliwa na chama kutoka Western, kutoka Nyanza? Lazima nyumba yetu tuipange, na tusipopanga nyumba yetu, watu wetu watabaki kuwa maskini kila time. Na ndio hii maneno Mama Esther anajaribu kupigana ili yeye hana shida, yeye hataki kupewa ticket direct. Yeye anasema watu waende kwa kiwanja, wananchi waamue, na ameunganisha hizi jamii 17, ako among of them. Ameunganisha jamii 17 zimemwamini, zimesema wewe ndio kiongozi. Lakini huyu Hatundi analeta mchezo. Nataka niambie Hatundi, mimi kama Nuru Okanga sitakuacha, nitakushika ko mpaka dakika ya mwisho, na lazima haki ipatikane Trans Nzoia. Na nataka niambie watu wa Trans Nzoia, msikubali kuchaguliwa viongozi. Thank you very much. God bless you.